Moja ya habari kubwa kuanzia siku ya jana mpaka leo hii ni kuhusiana na vilabu viwili barani Afrika au nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club, ambapo siku ya jana shirikisho la kimataifa la kuhifadhi kumbukumbu na takwimu za soka IFFHS limetoa orodha ya klabu bora Afrika kwa mwaka 2022 mpaka 2023 kuanzia Septemba 1, 2022 hadi Agosti 2023. Hapo shirikisho hilo limeweka Yanga kuwa nafasi ya tatu huku Simba akikaa kwenye nafasi ya 11. Ngoja nikusomee msimamo ambavyo umekaa kutokana na shirikisho la takwimu la kuhifadhi takwimu za soka barani Afrika na duniani kote. Namba 10 ni USM Alger wakiwa nafasi ya 10 wakiwa wamekusanya alama 109. Hawa ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Namba 9 ni CR Belouizdad ya pale nchini Algeria wakiwa na alama 124. Hawa wamekusanya alama 124 tu. Namba 8 ni Zamalek ambao wana alama 125, ni kutoka pale nchini Misri. Namba 7 ni Raja Casablanca kutoka pale Morocco akiwa na alama 131. Namba 6 ni FAR Rabat, timu ambayo anafundisha kocha Nasri Nabi ikiwa imekusanya alama 135. Namba 5 ni Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini ikiwa imekusanya alama 135. Namba 4 ni Pyramids ya pale nchini Misri ikiwa imekusanya alama 138. Namba 3 sasa ni Dar es Salaam Young Africans ikiwa imekusanya alama 145. Nambari 2 ni Wydad Athletic Club ikiwa imekusanya alama 155, hii inatokea pale Morocco. Nambari 1 ni Al Ahly, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika wakiwa wamekusanya alama 236. Hawa wanatokea pale nchini Misri. Kwa hiyo ukitazama hiyo orodha, klabu ya Yanga imewekwa na nambari 3 wakiwa wamekusanya alama 145. Huenda ikawa huu ni mwendelezo wa kile ambacho kimeanza kuanzia wiki hii, ambapo kwenye zile takwimu ambazo zimetolewa kwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye mtandao wa Instagram barani Afrika ni pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambapo iliwekwa nafasi ya kwanza ikiwa na impression milioni 10.1, ikawa imeacha mbali Simba Sport Club ambayo ilikuwa ni klabu ya pili ikiwa na impression za milioni 9.35. Kwa hiyo Yanga inaendelea pale ambapo ilipoishia. Sasa maswali kwa wadau wa soka ni kwa nini Yanga imekaa nafasi ya tatu na Simba Sport Club ambao wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wametajwa kwenye African Football League ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia Oktoba 20, haipo kwenye 10 bora. Majibu yanakuwa hivi: hili shirika huwa linatafuta data kuanzia ligi za michezo ya ndani na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba alishia robo final, lakini Yanga kwenye CAF Confederation Cup mwaka jana alifika hatua ya finali. Kwa hiyo kimtazamo tunaona kama vile Yanga alifika mbali zaidi, lakini ukitazama kwenye ligi ya ndani Yanga alichukua makombe yote, wakati huo Simba Sport Club aliondoka patupu bila kuwa na kombe lolote. Sasa wakaja kuangalia mpaka mwezi huu, maana mpaka mwezi Agosti umejumuishwa, ukitazama Simba amechukua ngao ya jamii peke yake. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Yanga bado hajadondosha yale makombe mengine ambayo aliyachukua last season. Nazungumzia kombe la shirikisho la Azam pamoja na kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri bado Yanga anaendelea kustick kwenye ile piki yake ambayo ukitazama tangia ligi imeshaanza amecheza michezo miwili, amefunga magoli 10, hajaruhusu goli hata moja. Kwa Simba Sport Club wamecheza michezo miwili, wamefunga magoli 6, wameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo goal difference wana goli 4, lakini Young Africans ana goli zote 10. Kwa nafasi ya ligi Yanga ni ya kwanza, Simba Sport Club ikiwa nafasi ya pili ikifuatiwa na Azam FC. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mpaka data za sasa hivi bado Yanga yuko juu. Lakini ukiachana na hilo, Yanga amefanikiwa pia kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba bado hajaanza, lakini kwa michezo ambayo Yanga amecheza dhidi ya Asas Djibouti, Yanga ameshinda goli 7-1. Kwa hiyo ratio yao ya ushindi bado inaendelea kuwa pale pale juu, na ndio maana ukitazama hizi takwimu ambazo zimetolewa Yanga imewekwa nafasi ya tatu. Unaona mtazamo gani hichi ambacho kinaendelea hivi sasa? Je, ni kweli kwamba Yanga haistahili kukaa kwenye hii nafasi ndio maana mjadala umekuwa mkubwa sana? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.